Unazungumzia ndege hapo umenikumbusha ndege ambayo Harmonize alipanda majuzi kwenda Mwanza. Ilikuwa story kubwa mitandaoni kwamba amepanda
Ndio hiyo sasa imepelekea mpaka Pimbi naye aanze kumsema kwa sababu hajapandishwa ndege.
ile Aviator.
We vipi we?
Si ndio aliipa jina mitandaoni akaanza kuita kwamba Aviator, kwamba hiki ndege kilikuwa kidogo na
Hao watu wenye roho mbaya ndio wanasema maneno hayo bro. Mtu anapofanya vizuri mpigeni makofi.
Peni salute.
Mpeni saluti anapofanya vizuri. Zamani wasanii wetu walikuwa wana uwezo kukodi ndege, walikuwa wanapandishwa mabasi. Zamani wasanii wetu walikuwa wanapandishwa mabasi, wanapandishwa treni. Akikatiwa tiketi ya ndege kwenda tena Air Tanzania, anapiga makofi. Sasa hivi wana uwezo wa kukodi ndege, bado mnasema Watanzania nyinyi.
Na aliyowafungua macho kwenye kukodi ndege ni Diamond.
Hakuna aliyewafungua macho bwana, hakuna aliyewafungua macho. Wao wasanii wamefunguka wenyewe kwa wenyewe, hakuna aliyewafungua macho. We.
Baadaye akaja akakodi ndege nyingine Harmonize kubwa.
Na
Lakini sasa watu wanasema kumbe alikuwa na shoot video
bado kuna ndege moja ilikuwa inataka kutua pale nyumbani kwake. Mimi ndio nikakataa, bwana mtakuwa kubomoa majumba hapo kwake. Kuna ndege ilikuwa inataka kulishuke pale kwake Konde Gang. Ameniambia nataka mje mtu hapa nyumbani watu wajue mimi ni nani. Mimi nikamwambia na amu acha habari bwana. Sasa Kiingereza amekitoa wapi tena? Si hapa juu juu alikuwa anahojiwa na sita sita wala sikii. Anamwambia repeat again.
Lakini yule dogo mzinguaji.
Subiri.
Yule dogo mzinguaji.
Uzinguaji wake ni nini?
Anaongeaga Kiingereza kisichoeleweka kwa sababu nishaona hadi wasanii wengine wa kule kule hawamuelewi.
Kwa nini? Ndio Kiingereza sasa hicho. Unataka Kiingereza kipi wewe? Wewe unataka Kiingereza, mbona watu wanamuelewa? Mbona watu wanamuelewa?
Lakini mbona alipiga interview kwenye Billboard, alipiga wapi? Fresh to Diamond.
Alikuwa sasa wale walijua kabisa wajui wametoka kwa Afrika. Unajua mtu ukishajua umetokea Afrika East, tena East Africa, alafu msanii mwenyewe aliyekuja sio Harmonize wala sio Rayvanny wala sio nani yule Alikiba, wakaona ni huyu, watamwongesha Kiswahili cha nani cha kawaida. Ni kama kwa mfano mtu atoke Mwanza, Msukuma akija hapa utamwambia wewe choo tu, utaongea Kiswahili cha Kisukuma.
Mcha kisu.
Kwa hiyo na wale pia wanamuongesha Kiingereza cha Kitandale Tandale. Mimi sijisikii vibaya. Na msanii anapokuwa anaonekana ni mtovu wa adabu, hata akiondoka hakuna mtu anayeshtuka. Halafu sasa ambacho akijui yule dogo ni yani kama vile amekurupuka. Kwa sababu yeye ni mgeni katika mziki, alafu ni mgeni katika kuwajua wasimamizi wa mziki.
Ndio.
Umenifahamu bro? Sasa uwezo ukasema umetoka hapo umeenda kusimamiwa Kenya. Kama Kenya wao wenyewe mziki wao hawezi kuusimamia, ataweza kuusimamia Tanzania?
Hapana.
Sasa hapo utasema eti atatoboa. Yaani Ibra ndo amejipoteza bro. Yaani angekuwa na akili angepata manager wa Tanzania, kwa sababu Tanzania wanaujua mziki wao, wanauona, wanauthamini mziki wao, wanautumikia kwa nguvu sana mziki wao. Lakini wa Kenya mziki wao, yani mtu labda ambaye anajitahidi kwa Kenya ni BN. Wewe anajitahidi, anaweza kufikisha mziki wa Kenya mbali. Lakini wa Kenya wao ni siasa. Mambo ya mziki hawana. Nani? Mimi nimeona, naona kwanza nimeshtuka alivyoposti sijui ameenda kufanya club nani gani hapa, nani Black nini?
Ya Kenya.
Nikashtuka. Huyu dogo anapelekwa kwenye vilabu hivi. Wala tusimwongee tukampa ya time bwana.
Okay.
Hii short tuko ni kwamba Ibra amejipoteza kwenda kusimamiwa na Wakenya. Wakenya mziki hawaujui. Hata kama wanaujua hawajui kuuthamini mziki.
Hatuna ugomvi mwana.
Mimi ile pesa yako ya ngumi ulimpa na kurudishia na pesa nyingine na kuongezea, mmalize ugomvi wako na Diamond saa hii.
Hatuna ugomvi. Hatuna ugomvi. Hatuna ugomvi. Hatuna ugomvi.
Uko tayari?
Lakini yeye pia awe tayari kubadilika, awe mkweli. Asiwadanganye Watanzania.
Haya atabadilika.
Maana anawadanganya sana Watanzania.
Haya atabadilika. Tukubaliane kwanza.
Haya, sawa sawa.
Uko tayari?
Sawa sawa, niko tayari.
Haya, nakupa hela, unafanya nini kumaliza ugomvi?
Nafanya nini kumaliza ugomvi?
Kumaliza ugomvi ili uishi.
Siku akikupigia simu.
Wacha, siku alinipigia mimi simu.
Akikupigia simu, najua kweli ugomvi umeisha.
Siku Diamond alinipigia mimi simu. Acha mambo yako. Mbona unaleta masharti magumu?
Yes. Kamfungulia. Haya.
Mimi nimesema tukubaliane, unafanya nini tumalize huu ugomvi wa wako wewe na Diamond?
Basi mimi Diamond sitagombana naye tena basi.
Hautagombana naye tena.
Sitagombana naye tena.
Utaacha mambo ya unaacha mambo ya kutaka kumuoa Zuchu.
Nitaacha.
Nilikuwa nasikia
Haya, yale shaacha, yale nasikia kashaoleka na sika ashika. Kiboko ya wachawi. Kiboko ya wachawi.
Ugomvi wako na Diamond.
Kiboko ya wachawi na Dynamo.
Sasa Dynamo tena wapi?
Sawa. Na Diamond.
Ugomvi wako na Diamond na acha hizo
Na dai dai na dai dai.
Ah, bwana.
Acha hizo bwana.
Ah, twende. Diamond, Diamond,
Ehe, ugomvi wako na Umefanyaje?
Diamond. Diamond.
Umefanyaje?
Diamond.
Umefanyaje?
Diamond.
Umefanyaje?
Diamond.
Sema umefanyaje?
Diamond.
Sema.
Jubilee.
Umefanyaje?
Diamond.
Wewe ni mjinga kweli kweli eti Jubilee. Ah, ila mtoto.
Diamond Jubilee.
Ukiwalamba visigino hawatakukubali maisha.
Samahani kidogo. Hello? Hello? Yes. Yes. Ah, nakuja, niko na rafiki yangu hapa Kiboko ya Wachawi. Kipenzi cha Wakenya na wa East Africa.
Niko hapa.
Nashuka naye. Ehe.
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 Na kundi la tatu linakuwa ni la watu wako neutral. Ndio kama sisi. Sio chawa, sio shabiki, sio adui. Yaani kila mtu anafanya mambo yake. Hivi ndio kundi langu ni mimi. Mimi sio mwanasiasa, sio shabiki wa wanasiasa, sio chawa wa wanasiasa, sio adui wa wanasiasa. Ninaheshimu kila mtu anachokifanya, nafanya kile ninachoweza kukifanya. Basi. So kuna level ya maisha ukiifikia hata hapo umekaa. Kuna watu wanakuchukia tu hawajawahi kukutana nao. Na hata ukiwauliza uliwahi kuwakosea nini hakuna. Kwa hiyo kuna level ya na kuna level tu ya maisha. Sasa upepo huu wa namna ya maisha ulivyo usitafsiriwe kuwa ni uhalisia. Kwa sababu watu wanaanza kuchukua yale watu wanaoongea mitandaoni kuhusu Samia kwamba ni ya kweli. No, ni upepo tu wa namna maisha yanavyokuaga. Kwamba kuna mahali ukifika kuna watu hawatakukubali, kuna watu watakukubali. Lakini mimi ukiniuliza binafsi, sio mwanasiasa, lakini nitakwambia mimi sijaona kosa la Mama Samia.
Kabisa.
Labda wewe unionyeshe nalo.
Kabisa. Mama Samia anakosa isipokuwa na mazuri. Yale mazuri ndio yanapelekea watu wachukie. Unajua mtu anaweza akatenda mema na mazuri, watu wakachukia kwa yale mazuri yake. Ima wanamchukia kwa sababu ni mwanamke. Umeona?
Niongee tena mambo mawili. Watu wabaya wanapendwa sana. Watu wazuri wanachukiwa sana.
Kabisa. Mama Samia, nipo na Kiboko ya Wachawi, alifukuzwa nchini Tanzania. Ni mtu anakukubali sana, anakupenda sana. Tunakupenda.
Kufunga nini hayo?
Tulikuwa tunaita huyo huyo ndio akuje ndio tuchukue video za trend vizuri.
Lazima upande boti.
Hizi ndio raha za Mombasa. Ukisikia Mombasa raha
ndio hizi sasa. Kutoka hapa tukapige nyama.
Wapi tena ya nyama?
Tunaenda English Point.
Umefungua bara ya duka la nyama?
Wewe twende tutajionea.
Sawa. Na uso.